Aliyewahi kuwa kocha wa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara Simba Sports Club, ambao kwa kiasi kikubwa pia hawa ndo washiriki lakini pia wawakilishi wa nchi kunako michuano ya kimataifa hapa nchini Tanzania. Namzungumzia kocha Patrick Aussems Uchebe ambaye ndo alikuwa jina lake maarufu hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ndiye alifungashiwa virago kabla ya kuja kwa Sven Vandenbroeck kutoka Ubelgiji. Nakumbuka pia kuhusiana na mafanikio makubwa ambayo aliyapata akiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hata kuondoka kwake hakukuwa kwa kukosa mafanikio, licha ya kwamba yalitajwa kuwa ni kutokuwepo kwa uelewano baina yake na baadhi ya watu kwenye benchi la ufundi, lakini pia uongozi. Haya ndio yaliyosababisha yeye kuweza kuondoka, lakini kumbukwe yeye ndo alifikisha timu kwenye makundi wakati ikishiriki michuano ya kimataifa, lakini pia alitoa ubingwa inakumbukwa mara mbili ama kwa mara ya pili mfululizo, na kwa kiasi kikubwa pia alikuwa na mafanikio mengi tu, na consistency yake kwenye kukiendesha kikosi cha Simba kilikuwa tayari limeshakwisha kuiva. Lakini tuachane na hayo sasa. Kama unafahamu kocha huajiriwa ili kufukuzwa, lakini hata akifukuzwa kuna timu zinamuona na kuweza kuona fursa ya kuweza kufanya kazi naye. Hili limetokea kwa upande wa kocha Aussems Patrick ama Patrick Aussems ambaye kwa kiasi kikubwa amepata ujira ama ajira nyingine mara baada ya kuweza kukaa bench kwa muda mrefu ama kukaa nje kwa muda mrefu bila ya kuwa na timu mara baada ya Simba kuweza kufurusha ama kuweza kumuondoa katika klabu yao. Na hii ni kwa mara ya kwanza na kutangazia nafasi ambayo Aussems ameipata ama amepata wapi kazi na mengine mbalimbali. Aussems ametua South Africa ama kwa Madiba pale Afrika ya Kusini, ikiwa ni rasmi tayari kwamba atakuwa ni kocha wa timu ya Black Leopards Football Club, ambako kocha wa Ubelgiji ambaye aliwahi pia kuinoa klabu ya mabingwa Tanzania Bara Simba Sports Club Patrick Aussems Uchebe ametangazwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Black Leopards Football Club ya nchini Afrika ya Kusini kwa miaka takriban mitatu. Kandarasi ya miaka mitatu atatumika kuweza kuwa kocha wa timu hiyo. Wakati huo huo ni kwamba maisha ujue yanaendelea, ni kwamba yeye tangu kuondoka kwake maisha yameendelea pale Simba, na kwa kiasi kikubwa nadhani kila kitu kimekwenda sawa na kila kitu kiko sawa, na hivyo ndivyo ambavyo nafahamu maisha huenda, na hakuna anayejutia nadhani kuwa kwa mwenzie. Mara kadhaa tu wamekuwa wakimkumbuka mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania kwa wema tu, inawezekana huwa wanamkumbuka kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo amekuwa ni moja ama alikuwa ni moja ya makocha ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa na uwezekano mzuri zaidi wa kutengeneza mazingira, lakini pia kujua wakati na nini ambacho mashabiki walikuwa wakikihitaji, na hivyo tayari Uchebe aliondoka Simba mara baada ya kufikisha 8 bora Afrika na kuipa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Klabu ya Black Leopards nchini Afrika ya Kusini imempa mkataba wa miaka mitatu kocha zamani wa Simba Patrick Aussems Uchebe, na hivyo tayari amekwisha kwenda sasa kwenda kuanza safari yake nyingine tena ya kisoka mara baada ya kukaa nje kwa muda mrefu kidogo, ikiwa ni kuweza kusubiri kuona na kujua nini ambacho kiliweza kuwa na wakati mzuri kwa kiasi kikubwa. Na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani vilikuwa na mafanikio mazuri zaidi kwake, na yote ambayo yaliendelea kuchukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nchini Tanzania, barani Afrika na nje ya Afrika pia kwa ujumla. Tunakujuza zote zitakazogonga vichwa huko. Nakumbuka hapa tulikuwa tunakujuza taarifa mbalimbali, lakini hii ni moja ya taarifa ambayo ni interested sana na ilikuwa ni muhimu kuweza kukufikia. Kama umeisikia taarifa hiyo, na sasa nimekujuza zaidi kuhusiana na klabu iliyotua ya Black Leopards Football Club ya Afrika ya Kusini kwa miaka mitatu tangu kuondoka kwake hapa nchini. Na ikumbukwe nimekueleza kuondoka kwake hakukuwa kwa sababu alikosa mafanikio. Ni kocha mzuri ambaye akipata kikosi kizuri ana uwezo wa kukiorganize na kutengeneza matokeo mazuri kama ulivyoona kwa Simba kuifikisha 8 bora, lakini pia wakatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kabla hajamwachia kijiti hicho Sven Vandenbroeck ambaye naye ameshakwisha kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, amefanikiwa kutoa kombe la Azam Sports Federation Cup, amefanikiwa kutoa ubingwa wa ngao ya jamii, lakini sasa pia amefanikisha Kwa kutoa kwake ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara amefanikisha timu kushiriki michuano ya kimataifa. Je, mwendelezo utakuwaje? Tupo tayari kuweza kushuhudia mafanikio zaidi licha ya mitego kadhaa na mengine mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea kama sehemu ya changamoto. Tupo tayari kuweza kushuhudia mafanikio makubwa ambayo Sven Ludwig van Broek anakuja nayo na kuweza kuhakikisha kwamba anapambana kuhakikisha Simba inabaki kwenye consistency, uwezo pamoja na kila hatua ya kile ambacho wao wamekipanga kama sehemu ya malengo yao, lakini mchakato wao ilikuweza kuyafikia yale ambayo amewafanyia kazi mpaka hivi sasa. Ikumbukwe Simba mpaka hivi ninavyozungumza ni kwamba wameshakwisha kucheza michezo minne ya ligi kuu Tanzania Bara, wakifanikiwa kuweza kushinda michezo mitatu, wakitoa sare mchezo mmoja dhidi ya Mtibwa pale Jamhuri Morogoro, ambao hao hao Simba waliocheza nao wakatoa sare. Young Africans walikwenda na kushinda goli 1-0. Kwa hiyo nadhani unaona namna na jinsi ambavyo ligi imekuwa na ushindani mkubwa. Anayeongoza ligi ni Azam mwenye alama 12 ambaye hajapoteza mchezo hata mmoja kati ya minne ambayo amefanikiwa kuicheza kwa msimu huu wa 2021. Lakini anayefuatia ni Simba mwenye alama 10 akiwa na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa dhidi ya Young Africans, anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 10 hivyo hivyo. Na nadhani unaona ushindani na hilo battle linaloendelea kwa sasa hivi. Unaona jinsi ambavyo baadhi ya timu na baadhi ya wachezaji pia wanaonesha kiwango cha hali ya juu ili kuweza kuhakikisha kwamba wana prove wrong baadhi ya mambo ambayo yalitokea katika msimu uliopita. Lakini ziko baadhi ya timu pia ambazo zimeanza katika hali ngumu sana, dhaifu ile hali. Coastal Union anapata ushindi mbele ya JKT Tanzania, ambako katika michezo inayofuata ni kwamba Coastal Union atakuwa akialikwa katika dimba la Mkapa Stadium dhidi ya Young Africans, lakini JKT Tanzania atakuwa akimwalika Simba Sports Club katika mchezo unaofuata kabla ya miamba hawa wa soka wajakutana pale Oktoba 18 katika dimba la Mkapa Stadium. Hii ndio show nyingine tena ya wanaume inayosubiriwa, ile show inasubiriwa Oktoba 18 ambako Simba lisana kutoka sasa, na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu nadhani tutashuhudia moja kati ya pambano jingine tena la kulipa kisasi, nadhani mara baada ya ule mchezo wa FA ama kombe la Azam Sports Federation Cup ambako Simba alifanikiwa kushinda kwa mabao 4-1, na nadhani tutakuwa na wakati mwingine tena kuweza kuprove kikosi kikiwa imara zaidi, Yanga ikionekana kuimarika na kusajili wachezaji tofauti tofauti zaidi ya 7 8 wa kimataifa, na hivyo pia kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanakwenda na kutengeneza consistency nzuri katika michezo tofauti tofauti. Umesikia hiyo takwimu ama statistics ambayo nimeweza kuitaja hapa. Wamefanikiwa kuweza kuwa na alama 10 ndani ya michezo yao minne, ikiwa ni sambamba na masawasawa kabisa na Simba, licha ya kwamba wanatofautiana kwenye magoli ya kufunga na kufungwa. Simba anayo mengi zaidi. Kwa hiyo huko tunakoelekea tutafahamu mapema zaidi yupi ambaye amejipanga zaidi kabla hata ya kuelekea kwenye mchezo wao wenyewe wanaokutana, ambako kabla ya hapo ni kwamba Simba anakutana na JKT Tanzania kama alivyokujuza, ambaye amefungwa pia na Coastal Union ambaye alikuwa hajapata matokeo hapo awali wakati alipoanza ligi kuu Tanzania Bara. Kwa nadhani unaona jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda, na hivyo ndivyo ambavyo nadhani ligi inatakiwa kuwa na ushindani. Kumbukwe hii ndo ligi ambayo kwa Afrika Mashariki inaweza kuwa bora, ndivyo ambavyo naweza nikazungumza kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo chachu ya timu ambazo zimekuwa ni wapinzani wakubwa ama watani wa jadi hapa nchini, Simba pamoja na Yanga, zimeendelea kuifanya thamani kubwa na klabu kama Azam, lakini klabu tofauti tofauti ambazo zinapanda kutoka chini na zenyewe pia zinakuja kuileta ladha ya tofauti. Mimi naitwa Kevin Novati, ndiye ambaye nimekuletea uchambuzi huu wa kina wa taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ama taarifa hii kwa kina zaidi. Ungana nami tena baadaye.